Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Karibuni. Meneja wa benki ya I&M Kariakoo ajumuishwa kwenye kesi inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ali.
Wanionyeshe tu nichukue nizike kuliko ninavyobaki hivi.
Hofu ya usalama wa watoto bado yatanda huko Njombe, mtoto mwingine hajulikani alipo.
Happy birthday, CCM.
Nitahakikisha nalala nao mbele mpaka mwisho wa dunia hii.
CCM yaadhimisha miaka 42, mwenyekiti Magufuli asema wataendelea kuwapigania wanyonge.
Naam, karibu na unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imemjumuisha meneja wa benki ya I&M tawi la Kariakoo Samia Khan kwenye kesi inayomkabili mfanyabiashara Mohamed Yusuf Ali anayetuhumiwa kuibia serikali shilingi milioni 7 kwa kila dakika. Temaluge Kasuga anatuarifu.
Samil ameunganishwa kwenye kesi hiyo na kupandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo yeye, Yusufali na Maliwala kwa pamoja wamesomewa mashtaka 506. Akisoma hati ya mashtaka mapya, wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita akisaidiwa na Esther Martin pamoja na wakili kutoka TAKUKURU Leonard Swai wamewasomea washtakiwa mashtaka 506, ambapo mashtaka kati ya hayo ya kugushi ni 293, mashtaka ya kutoa taarifa za uongo TRA 132 na shtaka moja la ukwepaji wa kodi wa zaidi ya bilioni 24. Hatua hiyo imekuja baada ya Yusufali na Maliwala kufutiwa mashtaka yao ya zamani mbele ya hakimu mkazi Janet Mtega chini ya kifungu cha sheria cha 91(1) kwenye mabano cha mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo upande wa mashtaka waliomba kuondolewa kwa shtaka hilo kwa sababu DPP hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi yao, lakini hata hivyo washtakiwa walikamatwa tena. Awali Yusufali na Maliwala walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 601 yakiwemo ya kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 14. Wakati huo huo, katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha na kupanga kuanza kusikiliza kwa mfululizo kuanzia tarehe 19 hadi 21 mwezi huu mfululizo wa kesi ya utakatishaji fedha ya kumiliki mali zilizozidi kipato chake inayomkabili aliyekuwa mhasibu mkuu wa TAKUKURU Godfrey Gugai. Kesi hiyo imeahirishwa baada ya wakili kutoka TAKUKURU Vitulis Peter kueleza mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo ilitakiwa kuendelea, lakini wameshindwa kuwaleta mashahidi kutokana na kutokuwa na taarifa kama hakimu amemaliza likizo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati baadhi ya familia mkoani Njombe zikiomboleza kutokana na kupotelewa na watoto wao waliofikwa na mauti baada ya kukutwa wameuawa katika maeneo tofauti mkoani humo, Josephine Kihombo yeye anaomba msaada wa kutafutiwa mtoto wake Gaudens ambaye ametoweka nyumbani tangu tarehe 6 ya mwezi uliopita. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Josephine Kihombo anaishi kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, jirani na mahali ulipotokea msiba wa watoto watatu wa familia moja waliouawa kikatili siku chache zilizopita. Kilio kikubwa cha Josephine ni kutoonekana kwa mtoto wake aitwaye Gaudens Kihombo mwenye umri wa miaka 7 aliyetakiwa kuingia darasa la pili mwaka huu katika shule ya msingi Ikando, ambaye aliondoka nyumbani tarehe 6 mwezi wa kwanza kwa maelezo kuwa alitoka na watoto wa jirani wanaotajwa kwa jina la Filipo pamoja na Eriki kwenda kuchunga ng'ombe katika msitu wa jirani kwa ajili ya kujipatia ujira, na tangu siku hiyo hajarudi nyumbani.
Yaani kinachoniumiza wale watoto nawaona hawaongei ukweli. Wale watoto wamesimama hivi, mwingine amesimama hapo, mwingine amesimama hapa, anavyoongea huyu huyu anamkanusha. Yaani pale mimi ndo nikachukua picha, ina maana basi hawa watoto wanaelewa mwanangu alipo mpaka sasa hivi.
Bibi wa mtoto aliyepotea ambaye ndiye aliyekuwa na mjukuu wake kabla ya kutoweka siku hiyo ya Jumapili tarehe 6 anasema alimwacha nyumbani na kumwaga kuwa anakwenda kanisani, na aliporudi Hakujua alipo mpaka alipopata taarifa kutoka kwa jirani kuwa wamemuona na wenzake wakiwa na mifugo wakielekea machungani. Ndipo alipoenda kutoa taarifa kwenye ofisi za kijiji na baadaye kushauriwa aende polisi.
Nilivyoenda siku ile wakasema, nyi wabibi nyinyi hamuangaliage watoto, sasa hivi kuna wizi wa watoto. Nikasema jamani, mtoto mkubwa sio mdogo. Ni kweli unavyosema. Basi nenda tu, wakanipa kakaratasi kadogo hivi.
Wanionyeshe tu nichukue nizike, kuliko ninavyobaki hivi, nipo njia panda, sielewi mwanangu mzima au amekufa.
Eriki ni mmoja wa watoto wa jirani walioenda kuchunga na Gaudens. Anasema yeye alitangulia na kumwacha Gaudens akiwa na Filipo ambaye ameshindwa kupatikana kwa leo, na baada ya muda kupita akatokea Filipo peke yake bila kueleza alipo mwenzake.
Nikatembea nikafika kanisani, kaniuliza, akakuwa anakuja peke yake. Kamuuliza mwenzio umemwacha? Akasema amepotea.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ikando ni Milkion Kaduma anasema alipewa taarifa siku ya tarehe 7 na akawakusanya wananchi wa Ikando na vijiji vya jirani na kuanza msako katika msitu wa Tanwati unaozunguka kijiji, lakini bila mafanikio.
Tulitafuta siku 3 tukishambulia na vijiji jirani, watu walijitokeza kwa wingi, maana walikuwa na uchungu.
Huenda jitihada zaidi zikichukuliwa zitasaidia kupatikana kwa mtoto Gaudens Kiyombo ambaye mpaka hivi sasa hajulikani mahala alipo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limewaonya baadhi ya wananchi wanaoeneza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kutekwa kwa watoto na watu wazima. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Sedoyeka amesema wamekuwa wakiona kuenea kwa taarifa za kutekwa watu na watoto katika mitandao ya kijamii, hivyo jeshi la polisi kwa sasa halitasita kuwachukulia hatua watakaobainika kueneza habari hizo.
Hili swala halijaripotiwa katika vituo vya polisi na sisi tunaona kwenye mtandao. Sasa nawaonya watu kama hawana uhakika na taarifa asije akaikuza. Kwa sababu taarifa kama hizo, kwa mfano tumeona imetokea kule Mbara, lakini huku haipo, lakini unakuta tu kwamba mtu anaandika imetokea hivi na hivi. Na ninasema kama imetokea katika jamii, basi wajitokeze kwamba mtoto wao ametekwa. Lakini hiyo ni ndio maana nasema kama huna uhakika na taarifa tutakuchunguza alafu tuthibitishie, kwa sababu huwezi kutia hofu wananchi kwa kitu jambo ambalo halipo Zanzibar.
Nam, huyo ni Tobias Sedoyeka, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi. Chama cha Mapinduzi CCM kimeadhimisha miaka 42 tangu kuanzishwa kwake, ambapo mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Dr. John Magufuli amesema nchi chini ya uongozi wa chama hicho inaenda kwenye mwelekeo mzuri. Dr. Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania amesema wanatambua bado kumekuwa na shida nyingi, lakini chama na serikali vitaendelea kuwapigania wanyonge, ikiwa ni pamoja na kupata mahitaji yote muhimu ya kibinadamu. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Happy birthday, CCM. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, CCM.
Wimbo wa kusherehekea miaka 42 ya CCM ulioimbwa katika maeneo mawili tofauti katika siku hii ya kumbukumbu ya kuasisiwa kwa chama hicho. Mwenyekiti wa CCM Taifa katika maadhimisho haya amefanya ziara kutembelea kampuni ya Africa Media Group inayomiliki Channel 10 na Magic FM ambavyo vyote ni mali ya Chama cha Mapinduzi CCM, kisha akapeleka ujumbe kwa wale wote wenye vyombo vya habari.
Tanzania haiwezi ikawa soko la kuangalia vyombo vya habari kutoka nje. Watu waangalie nje, lakini vyombo vyetu viwe ndio directive ya maisha ya Watanzania milioni 55. Vyombo vya nje kamwe haviwezi vikazungumza yaliyo positive ya nchi yenu. Watazungumza leo wamekufa wangapi, na ndio maana mnaona wanaonyesha wamepigana wangapi kwenye nchi fulani. Kila siku they are always negative. Positive hawawezi wakazungumza. Sasa mna wajibu ninyi kama vyombo vya Watanzania, na hii inatoa wito kwa vyombo vyote vya TV na radio, mna wajibu wa kuzungumza yaliyo positive katika nchi zetu.
Mwenyekiti wa CCM akapata nafasi ya kutembezwa kwenye maeneo mbalimbali katika jengo hili la African Media Group, kisha alipotoka nje ya jengo akakutana na watu kadhaa waliokuwepo, naye akawapa nafasi ya kupeleka maneno machache kwa wanyonge wa nchi hii.
Tumeanza kupambana na rushwa.
Kwa sababu watu wanyonge walikuwa wamekosa haki katika nchi yao. Wale nitahakikisha nalala nao mbele mpaka mwisho wa dunia hii.
Kisha akatembelea jengo la kitega uchumi la CCM, yaani Sukita, lilopo mtaa wa Lumumba, pamoja na ofisi ndogo za chama hicho, na hapa watu waliokuwa pembeni wakapata nafasi ya kulipiwa hata madafu. Chama cha Mapinduzi CCM kilianzishwa tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977 baada ya kuunganishwa kwa vyama viwili vya ASP na TANU, ambapo kabla mfumo wa vyama vingi hapa nchini haujaanzishwa. Kuzaliwa kwa chama hicho ilikuwa ni sherehe kubwa, tofauti na ambavyo inafanyika sasa.
Mapema leo nilizungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Dr. Bashiru Ally kuhusu miaka 42 ya kuzaliwa kwa CCM. Kwanza nilitaka kufahamu hali ya kisiasa ilivyo ndani ya CCM.
Chama ndani ya chama kimeimarika zaidi kwa maana ya umoja miongoni mwa wanachama. Chama kinaendelea kuendeshwa kwa vikao, taratibu zote za kikanuni na kikatiba zinaendelea kufuatwa. Chama pia kimeanza kujiimarisha kiuchumi na kimeanza kujitegemea kiuchumi. Tuna miradi mipya imeanzishwa na kuna baadhi ya mali za chama ambazo zilikuwa zimetelekezwa au zimeporwa zimerejeshwa. Tunapata wanachama wapya kama unavyosema, tumepata pia viongozi kutoka kwenye vyama vya upinzani. Kwa hiyo kwa ujumla uwezo na nguvu za chama vimeongezeka.
Unaweza kufahamu ni kiasi gani hadi hivi sasa zimekwisha patikana katika kuhakiki na kurudisha mali hizo za chama, na pengine tukafahamu pia wale ambao walihusika ni adhabu gani tayari zimetolewa.
Kama nilivyokueleza, ziko timu kadhaa zinaendelea. Zoezi hili kidogo ni gumu na linahitaji uangalifu wa hali ya juu. Tunahitaji kufanya hivyo kwa uwazi, kwa misingi ya uwajibikaji, lakini pia kuheshimu haki za pande zote. Kwa hiyo timu zinaendelea. Kuna maamuzi mengine yanafanywa ngazi za mikoa, maamuzi mengine yanafanywa ngazi ya jumuiya za wazazi. Baraza la wadhamini pia linaendelea kutupa miongozo chini ya Mama Anna Abdalla ili kuhakikisha kwamba mali zote za chama na jumuiya zinakuwa katika usimamizi mzuri.
Comrade Bashiru, tangu umeingia kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi umekuwa ukizungumzia sana kukirudisha chama katika misingi yake. Katika hili hadi sasa umefanikiwa au chama kimefanikiwa vipi?
Tangu nimeingia, napenda kutamka dhahiri kwamba najisikia fahari kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki, kwa sababu sasa hayo ninayoyasema ndiyo yanayofanyika. Ujenzi wa taifa unaendelea vizuri Tanzania bara na visiwani. Kama unafuatilia, ujenzi wa taifa ni pamoja na kujenga uchumi wa kitaifa. Taifa letu linajitosheleza kwa chakula. Usalama wa chakula ni jambo muhimu sana. Sasa hivi serikali inahangaika kuhakikisha kwamba mirija ya unyonyaji, hasa kuwanyonya wakulima na wafanyakazi, inakatwa. Kama unafuatilia unaweza ukaona tunafuatilia zaidi unyonyaji katika sekta za kilimo, kilimo cha mazao ya biashara, kahawa, chai, tumbaku, korosho, alizeti na hata kwenye katani. Bado hatujafanikiwa vya kutosha, lakini juhudi zinaonyesha dalili njema.
Chama cha Mapinduzi kinaendeshwa kwa misingi na kanuni, na hii ipo tangu wakati wa enzi za TANU na Afro Shirazi. Kuna masuala yanazungumzwa katika vikao vya chama na kutolewa maamuzi huko huko, lakini katika siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia malumbano kati ya viongozi na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya vyombo vya habari. Utamaduni huu sasa unaanza kuwekwa kando.
Hili ni tatizo la jamii yetu yote, si kwa Chama cha Mapinduzi, nadhani hata kwa vyama vya upinzani. Umezuka mtindo, na hili ni tatizo kubwa, kwamba mambo ambayo yanajadiliwa kwenye mitandao, hasa mitandao ya kijamii, mengine yalitakiwa yajadiliwe kwenye vikao. Sasa haya ni mabadiliko ya teknolojia ya mawasiliano ambayo inahangaisha jamii zote duniani, na udhibiti wake ni mgumu sana. Na kwa kweli inakuwa vigumu kati ya kuweka uwiano, watu kuwa huru kujadili, Na wakati huo huo kudhibiti mijadala hiyo ili izingatie kanuni na taratibu.
Unaitazama vipi CCM hivi sasa inatimiza miaka 42, umri wa mtu mzima, miaka 10 ijayo mathalan, unaitazama vipi CCM ijayo ya miaka 10?
Ninavyoiangalia CCM chini ya uongozi wa Dr. John Magufuli wa miaka 3, kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa ulinzi na kutupa neema, kama Mwenyezi Mungu pia ataendelea kuwabariki wa Tanzania kuiunga mkono CCM, tukaendelea kushinda, miaka 10 ijayo ni miaka ya ustawi. Kama unavyofuatilia, kama unafuatilia, tunayo mipango ya masafa marefu ya kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme wa bei nafuu. Mipango hiyo kama Mwenyezi Mungu akijalia ikakamilika, tutaweza kuimarisha misingi ya uzalishaji mali wa taifa letu. Tunayo mipango mikubwa sana katika sekta ya elimu. Tumepanua sana sekta ya elimu na bado tunahangaika kuboresha ubora wa elimu.
Comrade Daktari Bashiru Ally, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni Azam News. Bunge la Tanzania linaloendelea na mkutano wake Dodoma leo lililazimika kusitisha shughuli zake kwa muda baada ya kusikika kengele ya tahadhari na kusababisha wabunge kukimbilia nje ya ukumbi huo. Taharuki hiyo imejitokeza wakati wa kipindi cha maswali na majibu ambapo naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba alikuwa akijibu maswali mbalimbali yaliyokuwa yameelekezwa kwa wizara yake. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Majira ya saa 5 kasoro za asubuhi, wakati mwenyekiti wa bunge Najma Giga alipokuwa akiongoza kikao cha saba mkutano wa 14 wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati.
Majibu ya naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba yakasitishwa na mlio wa kengele ya tahadhari bungeni hapa.
Pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima. Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za bunge kwa muda mfupi.
Mlio wa hatari haukuchagua nani mbunge nani mtumishi wa kawaida katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja alitoka nje kunusuru maisha yake.
Tumeanza kukimbia baada ya kuona alamu inagonga huko juu. Sasa hatukujua hiyo alamu inaashiria nini, kama ni smoke detector au kuna hatari yoyote. Maanake ndivyo ambavyo tumefundishwa kwamba ukiona kuna alamu yoyote ujue kuna tatizo.
Alamu king'ola kimelia sana. Sasa kwa kuona hiyo, mwenyekiti kwa maana presiding officer ambaye alikuwepo pale mbele kwenye kiti, ikabidi sasa aahirishe bunge kwa muda ili vyombo vya ulinzi na usalama viweze kwenda kubaini ni nini tatizo.
Baada ya kujitokeza kwa taharuki hii, maafisa mbalimbali wa usalama na jeshi la zimamoto wakachukua jukumu la kuingia ndani ya bunge kuchunguza undani wa tukio hili, na muda wa takriban dakika 30 baadaye wabunge wakarejea tena ukumbini kuendelea na majukumu yao. Mashaka na maswali kuhusiana na kile kilichojiri ndani ya ukumbi wa bunge hapa Dodoma yanawekwa bayana na mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Dodoma, Kamanda Fikirini Sala.
Sisi kwa kawaida hapa panapokuwa na vikao vya bunge huwa tunaweka gari hapa na askari wakati wote wanakuwepo. Na tulichogundua ni kwamba kwenye chumba kimojawapo kilikuwa kinafanywa usafi, na katika harakati za kufanya usafi kulipuliziwa manukato. Hayo manukato ndio yamefanya mfumo ugundue kama kuna moto. Huu mfumo wenyewe unaweza kugundua moshi, ukagundua vumbi. Sasa sio mara zote kwamba ukilia kwamba kuna moto.
Mbali na taharuki hii, taarifa rasmi iliyotolewa na ofisi ya bunge inasema kwamba hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa wabunge, wafanyakazi na wote wanaofanya shughuli mbalimbali ndani ya bunge hili. Ramadhan Mvungi, Azam News, Dodoma.
Jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia watu 7 akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi Pius Luhende, wakituhumiwa kuhusika na mauaji ya Isaac Petro anayedaiwa kupigwa risasi kichwani na kufariki dunia akiwa katika kanisa la Sabato. Isaac anadaiwa kupigwa risasi kwa madai ya kuharibu mali ya halmashauri ya Itigi kwenye shamba la Tanganyika Packers, ambapo kwa mujibu wa kamanda Sweetbert Njewike wanaendelea na uchunguzi na utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Kwa majina yao, wa kwanza anaitwa Pius Shija Luhende, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Itigi. Wa pili tunaye Silvanus Lungwisha, huyu ni afisa kilimo na mifugo wa katika halmashauri hiyo hiyo ya Itigi. Wa tatu anaitwa Eric Paulo, huyu ni afisa wa sheria wa halmashauri hiyo ya Itigi. Wa nne anaitwa Eliuta Agustino, huyu ni afisa tarafa ya Itigi. Wa tano anaitwa Yusuf John, huyu ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kaskazi. Wa sita anaitwa Rodney Elias, huyu ni askari wa wanyamapori ambaye ni mwajiri wa halmashauri ya Itigi. Na wa saba anaitwa Makoye Steven, huyu ni askari wa wanyamapori. Mtu ajulikanaye kwa jina la Isaac Petro mwenye umri wa miaka 28, kabila yake ni Msukuma, Mkristo na mkazi wa kijiji hicho, alifariki dunia papo hapo baada ya kupigwa na risasi upande wa kisogoni wakati wakiwa kwenye nyumba ya ibada akiwa pamoja na waumini wenzake katika kanisa la Wasabato lililopo katika kijiji hicho. Mtuhumiwa huyu alipigwa risasi kutokana na tukio la kuharibu mali katika shamba linalomilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Itigi la Tanganyika Packers. Kuna wananchi wanaishi mle ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali za uzalishaji mali. Hiyo kuna mkazi mmoja aliharibiwa mali yake na hivyo alienda kutoa taarifa, lakini taarifa hiyo kabla haijashughulikiwa na jeshi la polisi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo pamoja na maafisa wa idara yake walianza kulishughulikia taarifa hiyo na walikwenda moja kwa moja eneo la tukio. Waliona hali ya uharibifu ilivyokuwa, lakini watuhumiwa hawakuwepo pale. Walipata taarifa kwamba baadhi ya watuhumiwa wako ndani ya nyumba ya ibada katika kanisa hilo la Wasabato wakiendelea na ibada.
Naam, ni Kamanda Sweetbert Njewike huyo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Huko mkoani Tabora nako jeshi la polisi limeanzisha msako maalum wa kuwabaini wote wanaohusika na wizi wa fedha kwa njia ya mitandao ya simu, ambapo tayari watu watatu wamekwisha kamatwa wakihusishwa na matukio ya aina hiyo, huku wakishikilia jumla ya kadi za simu 151. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Matukio ya wizi wa aina hii yamekuwa yakiathiri maisha ya watu hapa mjini Tabora. Kwa sasa karibu kila kona watu wamekuwa wakiyapigia kelele.
Mimi nusura mke wangu aibiwe kupitia njia hii, lakini ziko taarifa zinasemekana hapa Tabora watu wapo. Tunalisikia jeshi la polisi wanasema, lakini watubainishie, ikibidi watutajie baada ya uchunguzi wao, watuambie hawa hapa, watuoneshe tunawatumu, ili wanapopita mtaani tuwe tunawajua kwamba hawa ni jamaa zetu, lakini ni maadui wakubwa kwetu.
Kwa kweli hii ni tatizo, imeshakuwa ni tatizo kubwa. Kibinafsi hawajawahi kunibia, ila hizo message wananitumia sana tu.
Kuna muda unaweza ukatumiwa message alafu ni kweli unatakiwa umtumie mtu pesa, na alikwambia kwamba nitakutaarifu unitumie hiyo pesa, na kweli ukaiona hiyo message, muda huo yeye bado hajakwambia, hajakutumia hiyo namba ya kumtumia, ukajikuta umetuma akati siko sehemu sahihi na kwatakiwa hiyo hela iende.
Polisi imekiri kuwepo kwa matapeli hao wanaotumia mtandao wa simu za kiganjani. Ni kwa muda wa majuma kadhaa sasa, polisi wameweka mitego yao, hatimaye wamefanikiwa kuwanasa watu watatu ambao wanadaiwa kuhusika na matukio hayo.
Mara baada ya kuwakamata hawa watuhumiwa, tuliufanya upekuzi kwa mujibu wa sheria na kukutwa na simu mbalimbali na laini za simu 151.
Licha ya jeshi la polisi kuomba ushirikiano kutoka kwa raia wema juu ya kuwafichua wahalifu wa aina hii, lakini polisi bado inaamini kwamba wahalifu wa kimtandao bado ni wengi, na hivyo inakusudia kufanya operesheni maalum itakaowashirikisha wataalamu kutoka katika makampuni ya simu za kiganjani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali imesema ipo mbioni kuyafungia magazeti na majarida ambayo hayajahuisha leseni zake. Kauli hiyo ya serikali imetolewa Dodoma na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi wakati akizungumza na wanahabari. Allen Silvery anatuarifu.
Dr. Hassan Abbasi, msemaji mkuu wa serikali, amesema magazeti na majarida ambayo haijahuisha leseni zake yanatakiwa kusajili leseni mpya katika kipindi hiki kilichosalia ili kuepuka kukumbwa na rungu ambalo linatarajiwa kufanyika Machi 1 mwaka huu.
Tumeanza kutoa leseni za magazeti na majarida mbalimbali, na kwa mujibu wa sheria mpya wanapaswa wanaojisajili waweze Kuhuisha leseni zao kila mwaka. Sasa utaona sasa hivi tumeshazidi mwaka. Kwa hiyo niwakumbushe tena, na lakini hii ni mara ya mwisho. Gazeti au jarida ambalo litakuwa halijahuisha leseni linakiuka sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, na kwa muktadha huo tutawazuia kuchapisha magazeti hayo mpaka watakapohuisha leseni.
Katika hatua nyingine, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi ametoa onyo la mwisho kwa baadhi ya viongozi na maofisa wa serikali ambao wamekuwa na tabia kutokutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari.
Kwa hiyo niwakumbushe viongozi wote wa umma wa ngazi mbalimbali, ni matakwa ya kikatiba kutoa habari kwa wananchi, ni matakwa ya kikatiba kutoa habari kwa wanahabari, isipokuwa kama habari husika kisheria imezuiwa. Kwa hiyo hili tunalikumbusha na tuwaambie tu watakao kaidi, kwa sababu ni wengi, matukio mengi nimekutana nayo kwenye ziara yangu ya viongozi wanapewa bajeti na serikali, wanapewa vifaa na serikali, wanatekeleza, lakini mtu hataki tu kwenda kueleza anachokifanya.
Ikumbuke kwamba kwa sasa imekuwa ni kawaida kwa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi kukutana na waandishi wa habari kila mwezi kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Na ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na Sofia Kilumanga yuko tayari kutujuza.
Habari ya kutwa nzima na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa siku ya leo, maeneo mengi ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu isipokuwa kwa mkoa wa Mwanza, Tabora pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi kwa maeneo ya nyanda za juu kusini. Na kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Lakini tu tunatoa angalizo kwa wakazi wa maeneo ya pwani yote kwa kuwa tunataraji vipindi vya upepo mkali ufikiao kilomita 40 kwa saa. Tuangazie hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali hiyo hiyo ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie maeneo yazunguka kanda ya ziwa ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, lakini kwa mkoa wa Kigoma na Tabora kwenyewe watapata vipindi vifupi vya jua. Hii ni katika baadhi tu ya maeneo. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku mkoa wa Mbeya wenyewe nataraji vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo na kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 18 kikifanana katika maeneo yote. Tumalize na Lindi na Mtwara ambako kwenyewe nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto kikifanana kwa kuwa na nyuzi joto 32. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Na bado angali nasi katika Azam News. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewabadilisha makamanda wa polisi wa mikoa miwili ya Mwanza na Kinondoni. Taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa kamishna msaidizi wa polisi Musa Athman Taibu anakuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, akichukua nafasi ya kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro anayekwenda jijini Mwanza. Kutokana na mabadiliko hayo, aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Jonathan Shana amehamishiwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Mabadiliko haya, kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, yanaelezwa kuwa ni ya kawaida ya kiutendaji kwa jeshi la polisi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imesema kuwa bado operesheni korosho inakabiliwa na changamoto lukuki, ikiwemo kucheleweshwa kwa malipo ya wakulima pamoja na uwezo mdogo wa viwanda vya kubangua korosho. Hayo yamo kwenye taarifa ya kamati hiyo iliyowasilishwa bungeni Dodoma, ambayo pia imegusa umuhimu wa kuondolewa kwa kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT kwenye maziwa. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Mwendelezo wa kamati mbalimbali za kudumu za bunge kuendelea kuwasilisha taarifa zake za mwaka hapa bungeni mjini Dodoma, ambapo leo ilikuwa zamu ya kamati mbili, kamati ya ardhi, maliasili na utalii pamoja na kamati ya kilimo, mifugo na maji. Kwa kwanza kabisa ikaanza kamati ile ya kilimo, mifugo na maji, ambapo amegusia swala la changamoto ambayo bado inaendelea kuikumba zao la korosho. Mwenyekiti wa kamati amebainisha kwamba serikali ilikuja na operesheni hii kwa ajili ya kununua na kubangua korosho kwa bei yenye tija, tofauti na ile iliyokuwa minadani.
Kuchelewa kwa malipo ya wakulima, uwezo mdogo wa viwanda vya ndani kubangua korosho iliyovunwa, uwezo mdogo wa ghala kuu kuhifadhi korosho, kuchelewa kulipwa kwa halmashauri, kuchelewa kufanyika kwa malipo ya vyama vya msingi, kushukwa kwa mapato ya fedha za kigeni na kukosekana kwa bodi ya korosho ya Tanzania, na hivyo kupelekea ugumu wa utekelezaji wa operesheni nzima. Kamati inapendekeza bunge liazimie serikali itekeleze yafuatayo. Moja, bodi ya korosho iteuliwe mapema iwezekanavyo ili itekeleze majukumu yake badala ya majukumu hayo kutekelezwa na bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko ambayo ina majukumu mengi kimsingi.
Kamati pia inaona ni wakati umefika wa serikali kuondoa vati kwenye maziwa na bidhaa zote zinazotokana na maziwa ili iwe rahisi kwa wasindikaji kuhimili ushindani wa bidhaa kutoka nje.
Maziwa na bidhaa zinazotokana na maziwa ziondolewe VAT. Kuwekwe na upendeleo maalum kwa viwango vya kodi ili kuhamasisha uvutiaji wa wawekezaji.
Ukawadia wasaa wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii kuwasilisha taarifa yake, ambapo kubwa ameenda kubainisha ongezeko la migogoro ya ardhi ambayo inatokana na eneo kubwa la nchi kutokupimwa na kupangiwa matumizi.
Mashamba makubwa yaliyotelekezwa yamekuwa kichocheo cha migogoro kwa sababu wakulima na wafugaji wasio na ardhi wamekuwa wakiyavamia na kuyatumia bila kuwa na kibali maalum.
Taarifa zote mbili hizi za kamati zikapata maoni kutoka kwa baadhi ya wabunge.
Naamini nia ya serikali ni njema sana, lakini tatizo lako ni bajeti. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, tunapoelekea kwenye bunge la bajeti, wizara hii Mheshimiwa Spika na serikali tuipatie fedha, kwa sababu wanapowapimia wananchi wakapata haki zao, Mheshimiwa Spika, migogoro ya ardhi itakuwa imeisha katika nchi yetu.
Mpaka mwezi Februari hata 60% ya ununuzi haijafikiwa. Uhakiki wamehakiki zaidi ya tani 200,000, lakini waliolipwa hawajafika hata kufikia tani 150,000.
Jumla ya kamati 8 za kudumu za bunge zimeweza kuwasilisha taarifa zake hapa bungeni na zimeweza kutoa mapendekezo na maoni kwa serikali. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetetea maagizo yanayoruhusu mawaziri kulipwa mishahara na marupurupu kwa maisha yao yote, huku idadi kubwa ya raia nchini humo wakiishi katika umasikini. Katika taarifa iliyotolewa mapema jana, serikali imesema malipo hayo ya dola 2,000 kwa kiwango cha chini si ya kuwatajirisha maafisa kama inavyoelezwa na wakosoaji. Taarifa hiyo inasema serikali inayoondoka nchini humo ilikuwa inawapatia mawaziri kiwango cha chini kuwatosheleza mahitaji yao ya kimsingi kama chakula, makazi na huduma ya afya.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesimamisha ujenzi wa majengo mapya ya hospitali ya wilaya ya Siha baada ya kubainika kuwepo kwa matofali yasiyokidhi viwango vya ubora. Hatua hiyo inafuatia ziara ya kukagua ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali hiyo unaogharimiwa na serikali, ambapo tayari shilingi bilioni 1.5 zimetolewa katika awamu ya kwanza. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Acheni na ufundi. Nyie mafundi mtatuambia. Hii iliyoanguka hii na hii hazifanani. Hii hapa na hii hazifanani. Hii hapa na hii hazifanani. Hii ndio zile
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akieleza kutoridhishwa na ujenzi wa majengo hayo yaliyopo katika hatua zake za awali.
Kwenye kushusha, huyu supplier awajibike, atoe matofali yake yote na atulipe gharama au alete matofali yaliyo qualify.
Hapana, lazima yeye awe mwaminifu kufanya kazi yake. Tunamlipa kwa ajili hiyo. La sivyo tungesema sisi hii ni force account. Tutafute watu wetu tuwasimamie wapige tofali. Kama atuletea hivi, huyu sio supplier mwaminifu. Hamna sababu ya kuendelea naye. Yaani tofali, kila tofali ina rangi yake, ina mchanganyo wake.
Wanaodaiwa kuhusika katika udhaifu huo wakajitetea.
Koroga. Kwa hapo unakuta kokoto imekuwa nyingi zaidi. Hiyo hapo unakuta iliingia sehemu ambapo yaani ule mchanga anapokuwa anakoroga, kwa hiyo ina maana alipokuwa anachota, unajua tunatumia kokoto ya nusu inchi.
Lakini zilikuwa bado curing ilikuwa bado haijafanyika vizuri. Kwa hiyo tukamwambia tuletee hizo tofali hapa site.
Baadaye mkuu huyo wa mkoa ambaye alikuwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Siha Onesmo Buswelu akatoa maamuzi.
Lakini kazi nzima hii sasa isimame mpaka tupate ushauri wa kitaalamu kuhusiana na hizo tofali, kuhusiana na hizo nondo. Kwa hiyo wewe unasimama, mkandarasi unasimama na utathibitishwa tena upya kama unaweza kusimamia hii kazi. Sasa ulitakiwa pia kugundua mapema kama umefika hapa Alhamisi, Ijumaa. Si mimi nimefika sasa hivi tu na nimeona. Na mimi sio mkandarasi kama wewe. Kwa nini umeshindwa kuona? Alafu umeruhusu kazi inaendelea. Ungesimamisha hii kazi tangu Ijumaa.
Mradi huo wa ujenzi utaendelea baadaye endapo serikali itajiridhisha na vifaa vinavyotumika katika ujenzi huo. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Charles, tofali ukilishika unalimega hivi kiulaini kabisa, unaona mkuu wa wilaya
Kama unakata kipande cha keki hivi.
Haya, makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo nchini maarufu wa Machinga Steven Lusinde amesema ugawaji wa vitambulisho kwa wamachinga unapaswa kuwashirikisha wafanyabiashara hao ili kudhibiti udanganyifu. Lusinde amesema lengo la kutolewa kwa vitambulisho hivyo ni jema, lakini amedai huenda fursa hiyo ikatumiwa na matajiri ili wakwepe kulipa kodi kwa kuchukua vitambulisho hivyo na kuvigawa kwa watu wao. Makamu mwenyekiti huyo aliyasema hayo Dar es Salaam alipozungumza na mwandishi wetu Tema Lugi Kasuga na kubainisha kuwa kuwepo kwa vitambulisho huenda kukarahisisha upatikanaji wa mikopo kuliko ilivyokuwa awali.
Udanganyifu wa sisi wenyewe wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia udanganyifu baadhi ya matajiri wamekuwa wakileta wajomba zao, shangazi zao, na wakilazimisha wakati fulani hao watu wapate vitambulisho ili kuwatumia kwa ajili ya kukwepa kodi. Kwa tuwaombe serikali wawe makini sana na jambo hili, kwa maana kuna watu ambao sasa wanataka kuitumia vibaya fursa hii. Tunapoenda kuwagawia wajasiriamali hawa vitambulisho, tuwashirikishe kwa 100%. Tukiwashirikisha wao, tunaamini kabisa kila atakayepewa kitambulisho atakuwa ni mmachinga.
Tangia kugaiwa kwa hivi vitambulisho, hali mnaionaje ukilinganisha na zamani ambapo mlikuwa mnafanya bila kuwepo kwenye mfumo, japokuwa mna taasisi ambayo mnajisimamia nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo?
Kwa kutumia vitambulisho vya Magufuli tunaona fursa sasa ziko mbele yetu. Tunaposema fursa, wamachinga walikuwa hawakopesheki. Unamkopeshaje huyu mtu ambaye anafukuzwa na mgambo kila siku? Walikuwa wanaita sekta isiyo rasmi. Sasa tunaamini tunatoka huko sasa, kwa sababu kama tumepata vitambulisho na Mheshimiwa Rais anatutambua, maana yake sasa wamachinga ni sekta iliyo rasmi.
Kulikuwepo na malalamiko kwa wenye maduka kuwalalamikia sana wa machinga kwamba nyinyi mmekuwa nje ya maduka yao, hamlipi kodi na nini.
Ni kweli hayo malalamiko na ni kweli hoja yao ilikuwa ya msingi, lakini mimi nachotaka kusema kwamba wamachinga vyombo vyote vya serikali viliwasahau kwa maana ya kutaka kuwaratibu. Hawakuhitaji kuwaratibu wamachinga.
Kiongozi yoyote yule ambaye alikuwa anapewa mkoa, alikuwa anapewa wizara ambayo inahusiana na sisi kama ipo, alikuwa anapewa wilaya, mkurugenzi, alikuwa anafikiria kumfukuza mmachinga. Alikuwa hafikirii kumwekea utaratibu mmachinga. Na hata ukiangalia mazingira kule walikuwa kwa kipindi hicho alichokuwa anatupeleka, dada, ulikuwa ukifika mahali hapo ukiambia bwana, hapa anataka kuletwa binadamu afanye biashara hapa, hata wewe unaweza ukasikitika ambaye si mfanya biashara. Kwa hiyo jambo lao lilikuwa ni la msingi sana, lakini sisi tulikuwa tunasikitika kwa sababu sisi ni wazalendo, tulikuwa tunapenda kutoa hata hichi kidogo ambacho Mheshimiwa Rais amechukua kwetu. Hakuna mmachinga aliyokuwa anakataa kuchangia kwenye nchi yake walau hata shilingi 100 kwa siku, hayupo.
Ni Stephen Lusinde, makamu mwenyekiti taifa wa Machinga, alipozungumza na Temaluge Kasuga. Shughuli za uvuvi katika soko la kimataifa la samaki la Feri Dar es Salaam zimerejea katika hali ya kawaida baada ya kuzorota kwa siku kadha kufuatia tamko la waziri wa mifugo na uvuvi linaloruhusu wavuvi kukata leseni wakiwa wanaendelea na shughuli zao pamoja na matumizi ya jenereta. Wavuvi hao bado wanaendelea kuiomba serikali kuruhusu nyavu za milimita 8 zilizozuiwa kuendelea kutumika hadi uchunguzi utakapokamilika na kuanza kutumika kwa kanuni mpya za uvuvi ifikapo Julai mosi mwaka huu. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika soko la samaki Feri jijini Dar es Salaam, hali ya biashara imerejea katika hali yake ya kawaida, na ni baada tu ya tamko la waziri wa mifugo na uvuvi kuruhusu leseni kuendelea kukatwa wakati wakiendelea na uvuvi pamoja na kutumia jenereta, lakini wameendelea kuiomba serikali kuruhusu zile nyavu mama ili ziweze kutumika na kuweza kupata ile samaki ambazo maarufu kama dagaa mchele ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwa wale wachuuzi wadogo wadogo.
Kwa nanunua 70,000 80, lakini jana mpaka 30,000 wamepata baada ya tangazo hili. Watu wako katika mchakato wa kubadilisha hizo nyavu ambazo zilikuwa hazitakiwi za milimita 8. Naomba kwamba watu waruhusiwe kwa sababu watu wengi sana wanateseka. Mtu hawezi kuwa na hela milioni 10, 15 kubadilisha hizo nyavu.
Walikuwa kama wanatuonea hivi. Tumetoa ile nyavu mama bila sababu yoyote, kwa sababu hatuioni. Na sisi ndio nyavu mama ndio inatupa nini? Ndio msizimu kwamba tunapata riski. Ili lakini nachoomba mimi waendelee kwamba kuwa wapole na sisi tuendelee na hizi kazi zetu kama kawaida, tufanye hizi biashara.
Ya biashara bado mazingira, ila kidogo tunaona yataenda sawa. Kwa sababu gani? Jana kwa kidogo bei poa, lakini leo kidogo hali ya hewa sio mzuri.
Katazo lililotolewa na serikali lilisababisha samaki kuadimika sokoni hapo, ambapo matokeo yake yalikuwa ni kupanda kwa bei, hivyo kutokana na wavuvi kutovua na wachuuzi kukosa kupata samaki. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Jijini Tanga nako wavuvi wa samaki aina ya dagaa uono waliopo mkoani humo wameiomba serikali kuwarejeshea zana zao za uvuvi ikiwemo nyavu walizonyang'anywa wakati wa operesheni ya kudhibiti uvuvi haramu iliyofanyika hivi karibuni, wakidai vipimo vya nyavu hizo havijakiuka sheria. Mariam Shidafa anaeleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News katika bandari ndogo ya Kasera, baadhi ya wavuvi wamesema kuwa kitendo cha kunyang'anywa nyavu zao na kuwekwa dhamana injini za boti zao kimewaathiri kiuchumi.
Swala la nyavu zinazoruhusiwa kisheria, kwa nini zikamatwe za milimita 16? Kwa nini zikamatwe wakati zinaruhusiwa kisheria? Kwa hiyo sisi kama Wanatanga tunasema kama ni mfumo wa kutafuta hela Tanga, sisi hatuwezi kukubali kuonewa design hii.
Serikali wanachukua mapato kupita baharini, hizi nyavu hizi zinazosema kwamba ni haramu.
Leo mwatufungia watu wafungiwa wasivue. Tutaishi vipi sisi Tanga hii? Tuna mikopo wa kusomeshea watoto, tunategemea baharini. Tuna nyumba za kupanga, tunategemea baharini. Leo mkiwakataza sisi tutaishi vipi?
Mbunge wa jimbo la Tanga mjini Musa Mbaruku amesema anashangazwa na kitendo cha kuendelea kushikiliwa kwa nyavu za wavuvi, hivyo kuahidi kulifanyia kazi.
Nyavu ya milimita 10 inaruhusiwa baharini, nyavu ya milimita 8 inaruhusiwa katika ziwa. Sasa kumbe huku mpaka milimita 16 pia inakamatwa. Sasa hicho ndio kitu kipi ambacho mmekipata. Hivi vyombo kuachiwa, tamko lilishatolewa baada ya sisi kukaa na waziri.
Sasa nashangaa tena hapa Tanga, labda ni kwa huo ulaini wetu na kwamba tuonekana watu wa Tanga wapole sana au ni vipi, lakini serikali ishasema vyombo viachiwe, sio Dar es Salaam, huko Kilwa, huko Mafia na maeneo mengine vyombo vimeachiwa.
Kufuatia malalamiko hayo ya wavuvi, nimefika hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tanga ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ili kujua kuhusiana na malalamiko hayo, lakini kwa upande wake amesema kwamba serikali haijatoa tamko kwamba wavuvi hao warudishiwe nyavu zao pamoja na mashine, na badala yake serikali imesema kwamba kwa sasa itaendesha mchakato wa kukusanya maoni kwa wadau ili kufanya marekebisho ya sheria ndogo ndogo za uvuvi.
Wakati tukisubiri hayo ambayo naamini ni mazuri na kila mmoja anayatarajia, kwa sasa tunaendelea kutekeleza sheria iliyopo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Kamilisha basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Meneja wa benki ya I&M Kariakoo ajumuishwa kwenye kesi inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ali.
Wanionyeshe tu nichukue nizike, kuliko ninavyobaki hivi.
Hofu ya usalama wa watoto bado yatanda mkoani Njombe. Mtoto mwingine hajulikani alipo.
Happy birthday, CCM.
Tahakikisha nalala nao mbele mpaka mwisho wa dunia hii.
CCM yaadhimisha miaka 42. Mwenyekiti Magufuli asema wataendelea kuwapigania wanyonge. Naam, asante kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, na kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa hii ya habari. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa kesho. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani saa 4 kamili.
Fatma Almas Nyangasa.
Sultani, waziri mkuu atafanywa nini leo? Atachinjwa au namna gani? Alamsiki.